Naye Mungu atakubariki, utatoka vile, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hivyo nataka uandae mikono yako, weka maua, weka maua, tugonganishe ya tatu kwa sababu ya askofu, na ninajua tutabarikiwa. Gonga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Wageni wale tuko na wao siku ya leo, nataka wasimame. Wageni wetu wote, wale wako wamekuja leo na wale walikuja juzi. Wewe ni mgeni, kujeni hapa. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Jina la Bwana. Haleluya. Mujisikie mkiwa nyumbani. Nataka kunena baraka zenu leo. Kama ulikuwa una strain mambo, kutoka leo itafika mwisho. Na huo ndio ujumbe ule ambao naenda kuongea, ili tuchunge tunapotoa dhambihu. Linafanya Mungu akiwa mbinguni, linagusa Mungu, na baada ya hiyo Mungu ananena kitu juu yako. I want to bless you. Inua mikono yako. Baba Mungu wetu uishie milele. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanalaaniwa, uliweka maneno ndani ya kinywa cha mtumishi wako, na badala ya kunena laana akanena baraka. Hawa wapendwa, ninataka kunena baraka zao. Iwapo ni nyumbani mwao wapate kibali,
Yes.
iwapo ni kazini wapate kibali,
Yes, Lord.
iwapo hawakuwa wanapewa heshima, ninaomba heshima zao siku ya leo.
Mm-hmm. Jesus' name.
Baba, wametoka kwa madhabahu zingine,
Mm-hmm.
tumekuwa wachawi sisi wachungaji.
Yes.
Nataka kuvunja maneno ambayo walinenewa.
Mm-hmm. In Jesus' name.
I break every covenant.
In Jesus' name.
Madhabahu mahali walitoka, kama walinenewa hawatafanikiwa.
Mm.
Ninavunja yale madhabahu na kusema ya kwamba watafanikiwa kutoka leo.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Amani yako Bwana iwe ndani yao, na wewe nawe uwe Mungu wao.
Yes. In Jesus' name. Mm.
Kutoka leo waelekeze Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Yes.
Kutoka leo fungua mioyo yao upate nafasi katika jina la Yesu.
Mm. Yes. Jesus' name.
Na kwa sababu ulisema ya kwamba tuje kwako sote tumelemewa, wale ambao wana ulemavu, Mungu nimenena uhai katika maisha yao.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Wale ambao wamefika mwisho, niwameomba mwanzo wako siku ya leo, na kutoka saa hii nimenena amani na furaha.
Mm. Yes. Mm. In Jesus' name.
Take over, Holy Spirit, ndiposa uwaelekeze.
Mm. Yes. Mm.
Nimewashika uwe ni Mungu, nawe ukawe Mungu wao, ukawe Mungu wao.
Jesus. Mm. Mm.
Maisha yao Mikononi mwako, si mikononi mwa Bishop, kwa sababu Bishop hana uwezo.
Oh,
Ninaomba ulinzi utoke kwako Bwana, kwa sababu mimi umenipa tu baraka zako niwe nikiwabariki na neema yako iweze kuwatosha.
yes. Yes.
Kutoka leo, wale walikuwa wanang'ang'ana, Bwana, nimeomba siku ya leo kung'ang'ana kufike mwisho.
Yes. Jesus.
Open all the way, O King of Glory. Wacha wakubalike katika kijiji hiki katika jina la Yesu. Wacha wakubalike katika nyumbani mwao.
Yes.
Wacha wakubalike kwa wakwe wao. Wacha wakubalike kwa familia zao, na ndiposa familia zao zikanene na kusema huyu ni mbarikiwa.
Oh, yes. Oh, Jesus.
Ni asante Mungu kwa sababu unastahili. Upokee sifa na utukufu. Kila jambo lifanywe kwa ajili ya jina lako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.
Oh, Jesus. Ai, ninia naya.
Amen.
Ai, linelia, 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 linelia. Rigintia Jehova linaya, naya, liginaya, linelia, naya.
Tazama, ninakupenda. Mimi ndimi Mungu niliyeanza pamoja na wewe, lakini wewe unaonanga wewe si kama kitu. Ninanena siku ya leo kukuhusu wewe ya kwamba wewe ni mimi nilikuchagua, na nilipokuchagua nilikuwa na lengo na nia, na kwa hivyo usimame vyema, ndiposa nihudumu pamoja na wewe.
Liginelia linaya, ligantaya Jehova linelia nia, nanaya, nanaya, naya. Liginia, ninia, naya, naya, Jehova, Mesia, maya, ninaya, naya, naya, linelia.
Tazama, nimekuja siku ya leo, na ile nitafanya itashangaza, ile nitafanya itafanya watu wakuelewe, ile nitafanya watu waonekane na waone ya kwamba mimi ndimi Mungu atendao kusudi lake. Tazama, ufikirie na ujue ya kwamba ninaposema hakuna yoyote ageuzao, ninapotenda hakuna yoyote anaweza kubadilisha.
Jehova,
Mimi ndimi Mungu, andamana pamoja nami na nitakuvukisha.
Jehova lina. Riginelia, mairibanteria, mairinaya, linelia, nanaya, naya, naya, linelia, naya.
Kutoka leo wacha kuuliza watu wanasema nini, kwa sababu ninapofanya sitaki mtu atazame mbele na nyuma na kando kando. Mimi ndimi Mungu nijasao kile ambacho ninajaza, na ninafanya kusudi langu na ninafanya yale ambayo nimekusudia, asema Bwana.
Jehova ninaya, naya, naya, Jehova sai ninia, naya.
Na hivyo ndivyo nimekuambia, kutoka leo ukae ukijisikia nifanye vile ambao nimekusudia. Bwana wabariki sana.
Amen.
Na kutoka leo hakuna kung'ang'ana. Kutoka leo mambo yote ifike mwisho.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Haleluya. Familia ya Isaya iko wapi? Kuja hapa Isaya, pamoja na familia yako. Na muliacha msichana mmoja. Ndani ya hii familia kuna mmoja hayuko. Mama, umekuja. God bless you. Nataka tusimame tubariki hii familia. Kutoka leo lazima mambo ibadilike. Shikaneni mikono. Haleluya. Baba na Mungu wangu, Nimesimama mbele ya madhabahu hii nikitaka kunena baraka ndani ya hii nyumba.
Oh, yes.
Wewe ndiye ulisema tuje kwako sote tumelemewa na mizigo mizito, utatubariki.
Oh, Jesus.
Mfalme na Mungu wangu, siku ya leo ninakushukuru Mungu na Baba yangu.
Oh, Jehovah.
Nimesimama kinyume na ngome zote zisumbuao hii familia.
Oh, Jesus.
Baba na Mungu wangu, nimewazingira na wingu la moto, nimewazingira na damu yako.
In Jesus' name.
Roho wako Mtakatifu ashuke ndani ya hii nyumba.
Yes, Lord.
Siku ya leo nimewaweka wakfu katika jina la Yesu, na kutoka leo ile madhabahu ya kuzimu ilikuwa inainuka kinyume na hii familia, nimeiteketeza katika jina la Yesu.
Yes. Jesus' name. Yes. Oh, Jesus. Jesus' name.
Na kutoka leo Baba, nimeamrisha ngome zote za kipepo kutoweka na kuacha hii familia katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna mmoja wao ambao hayuko hapa, nimemuunganisha pamoja na hawa katika jina la Yesu.
Jesus' name. Oh.
Ninanena amani, nanena furaha, ninaomba kutoka leo kile chochote wanachokifanya wanafanikiwa.
Yes, Lord. Yes. Jesus' name.
Wanapofanya chochote wanafanikiwa. Mama anapofanya chochote afanikiwe.
Yes.
Ndugu yetu mchungaji afanikiwe katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Wachungaji hawa wawili Bwana, nao nimewaweka wakfu kutoka leo maishani mwao wote ni makuhani katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes. In Jesus' name.
Haleluya.
Yes.
Mungu na Baba yangu, nimefunja madhabahu zote za ukoo.
In Jesus' name.
Mwathani ndarengarũrĩra ndĩra ciao kumagia rĩu Ngai wa matu-inĩ, ndĩra ciao nĩo morotaga amorote Mwathani, nĩndathana rĩu amorote athire, na nĩgetha ũnene waku ũmenyekane atĩ arĩa Mwathani wamũrĩte matiorotagwo.
Nĩguo. Yes. Yes. Yes, Lord.
Nĩndakiria magongona mothe manarutwo igũrũ rĩa ciana ici.
Yes.
Nĩndakiria magongona mothe Mwathani manaharĩrĩrio igũrũ rĩa nyũmba ĩno, na kumagia rĩu Mwathani ndameta arathime, na tondũ nĩ ũrathimanaga, make a platform, my Father, and I will thank you when we see a great change.
Yes. Yes.
My Father, I glorify you and I thank you because you are holy.
Yes. Yes.
In Jesus' name, Father, I pray and I believe.
Yes. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Damu ya Yesu inenao mema. Haleluya. Damu ya Yesu inenao mema iandamane pamoja na nyinyi. God bless you. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Baba Kofe, Bwana asifiwe. Karibu katika nyumba mpya. Kazi yako umeiona. Haleluya. Praise the Lord. Mtu akifanya vizuri aambiwe amefanya. Haleluya.
Amen.
Mimi na mke wangu hatukutangaza kupanua madhabahu hii. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tulipoanza tulianza tukiwa wawili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu aliyejua hapa ni Shosho na chairman. Praise the Lord. Wakati walitoa shilingi moja Hii upanuzi wa hii madhabahu. Simama. Ulitoa tu kitu kidogo kile ulitoa. Simama. Haleluya. Kujeni hapa. Praise the Lord. Wacheni ninaposikia kitu nafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haijalishi ni ngapi ulitoa, sitaki kujua ulitoa ngapi, lakini ulichangia kuondoa mbao tukaweka mabati, ukachangia kutoa ukuta uliokuwa hapa ukaenda pale, ukachangia. Hatukuwa na ofisi yangu, tukapata ofisi. Praise the Lord. Haleluya. Nataka kuwabariki. Ni kazi nzuri. Wakati Suleiman alianza kujenga madhabahu, aliposhikwa mkono, wale watu walitajirika sana. Simpokee utajiri wenu, mwamkie kirathimo kia mbeca cienu. Haleluya. Wakafanikiwa sana. Kutoka leo si magonjwa itoweke ndani ya nyumba zenu. Kutoka leo si biashara zenu siweze kuwa zinainuka zinaanguka. Kutoka leo kitu chochote utakachokigusa wacha kifanikiwe. Wakati wa kiangazi utakaposhuka, wewe usipate kuona kile kiangazi. Haleluya. Uwe siku zote unapanda na unavuna. Watoto wako wasiguswe na kusibu. Praise the Lord. Haleluya. Majanga yale inatokeana isikupate. Bwana atukuzwe. Mambo yale inakutaka wakati wa baridi inakuletea udhaifu wa mwili, haitapatikana ndani yenu. Tuinue mikono yetu, na wale tuko nyuma tusimame. Baba, wewe ndiye ulituamrisha na ukatuambia tuwe tukibariki watu. Hivyo sasa nimenena amani ndani ya hawa wateule, nimenena baraka juu yao. Bwana na Mungu wangu, siku za ugonjwa huwa ukishuka na unawazuilia wasigonjeke. Wakati ngome zimeinuka, nchi yetu ikifarakana, hawa huo ukiwaficha. Nimenena amani ndani ya nyumba zao, nimenena baraka ndani ya kazi zao, nimenena furaha wa wokovu maishani mwao wote, wasikawe na kujuta ni kwa nini waliokoka. Baba, ukawabariki kutoka leo, ninawapeana mikononi mwako, uwe ukitembea na wao kila wakati, wanatuletea ushuhuda mpya vile Mungu umewafanyia, vile Mungu umetembea na wao, wakipanda wapate majira yao ya chakula ya shambani, katika jina la Yesu. Nawe shetani sikiza, hauna uwezo kwa sababu ya kile walitoa. Kutoka leo kitakuwa kikinena na kikiwanenea maishani mwao katika hii nyumba. Hata wakienda Bwana wapate shida, Mungu utakuwa ukiruka unakimbizana na hiyo shida inakwisha, na utakuwa Mungu wao. Uinuliwe, utukuzwe na uabudiwe. Kila jambo lifanywe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kukuheshimu. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ukahaha na muke mũrĩ inyuerĩ na cũcũ. Praise the Lord. Kwanza ni kurudisha shukrani kwa sababu ordination ya mpendwa ilikuwa weekdays. Bwana asifiwe. Na nilikuja nikawaambia, tafadhali unipe pesa ya mafuta ya gari yangu. Haleluya. Alafu mkatuma shosho aende kuwakilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo mpendwa ndiye alikuwa anagraduate, na tulienda na tukafika na tukarudi. Wapendwa, kama kuna ushirika, kama kuna ushirika, taenda mbali. Praise the Lord. Ushirika unafanyaga mambo ibadilike. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anaonekana. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ni sisi tulienda Dundori na tukafika mahali ndugu yangu alikuwa anasomea na tukagraduate na tukakuja na certificate ama cheti cha kugraduate. So take care wherever you hear we are doing something, be among us and you are going to be blessed. May you. God bless you.
Amen.
On behalf ya Mama Viki, Mama Viki na Baba Viki, kujeni hapa. Bwana atukuzwe. Angalieni hawa watu. Ninashukuru sana kwa sababu wakati tulisikia ya kwamba mama ya Mama Viki ameaga, tulichukua hatua ya dharura. Bwana asifiwe. Na tulienda tukiwa gari mzima. Praise the Lord. Na vile mlifanya itakuwa ikikuongelesha wewe. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu kila jambo zuri unalolifanya Mungu anakuanga nyuma yake. Kwa hivyo tulienda Loitoktok tukamaliza mazishi na tulikuwa na shosho. Shosho kuja hapa. Haya. Haya. Bwana asifiwe. Si mnaona tulikuwa timu kubwa. Hata tulipofika huko tukapata kibali. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninashukuru Mungu. Wĩra mwega ũrutagwo nĩ mũndũ nĩakarĩhwo. Barikiweni sana. Wache niingie katika neno Dakika chache sana, fungua nami kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 8, na ninataka kuongea mistari miwili pale katika jina la Yesu. Mlango wa 8 na nisomewe mstari wa 20 na 21.
Mwanzo 8
Mwanzo 8
mstari wa 20
20 na 21.
Tasoma. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nuhu alipata kibali mbele ya uso wa nchi na mbele ya uso ya Mungu. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu ni kwa nini tunatoa dhabihu na tunakosa kufanikiwa. Haleluya. Nataka kuenda kwa ufupi kipande hii kwa sababu nataka kuongea huu ujumbe leo na Sunday. Praise the Lord. Haleluya. Peni Mama Kove microphone, sababu nataka kuongea ndani sana. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Nimesema ujumbe wangu
Ndoiga ndũmĩrĩri yakwa
ni kwa nini tunatoa dhabihu na hatufanikiwi.
nĩkĩ tũrutaga igongona na tũtirathimagwo.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Wakati nilikuwa ninawaza
Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia
na kutafakari,
na kũthuthuria,
niliona ya kwamba ni sababu inakuwa ndani yangu
ndĩronire nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa
na ndani yako wewe.
na thĩinĩ waku we.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu Mungu si Mungu wa congregation
Nĩ tondũ Ngai ti Ngai wa mũingĩ,
wa andũ aingĩ,
Ngai ti Ngai wa andũ aingĩ,
nĩ Ngai wa mũndũ individual.
nĩ Ngai wa mũndũ kĩũmbe.
Haleluya.
Amen.
Ona ti Ngai witũ na mũtumia wakwa,
Na hata si Mungu wangu na mke wangu,
nĩ Ngai wakwa niĩ.
ni Mungu wangu peke yangu.
Haleluya.
Amen.
Twaigua atĩrĩrĩ,
Tumesikia ya kwamba
Nuhu arĩkia kuma thabina rĩ,
Nuhu alipotoka safina
agĩaka kĩgongona.
akajenga madhabahu.
Praise the Lord.
Amen.
Kĩgongona kĩrĩa arutire rĩ,
Na ile madhabahu alifanya,
arutire kĩgongona kĩa nyamũ njega.
alitoa dhabihu ya wanyama wazuri.
Na ninataka urudi pale, akatoa wanyama gani?
Ndĩrenda ũcoke hau tuone arutire nyamũ igĩrĩ.
Nuhu akajengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna wanyama safi.
Nĩ kũrĩ nyamũ theru.
Na shida yenu si nyinyi washirika,
Na thĩna wanyu inyuĩ acirika,
na wacha niseme si washirika, ni Wakristo.
reke ndikoige nĩ acirika, reke njuge nĩ akristo.
Mmekuwa watu wa kupinduliwa na kupelekwa hivi na kupelekwa hivi.
Mũkoretwo mũrĩ andũ a kũgarũrwo na gũtwarwo ũũ na ũũ,
Na wakati unapelekwa unajua kweli kabisa hii jambo si la kweli,
na hĩndĩ ĩrĩa ũratwarwo nĩ ũramenya biũ ũndũ ũcio ti wa ma na ũgeka.
na unafanya. Nuhu, neno limetuambia ya kwamba
Kiugo gĩatwĩra atĩ
Nuhu alitoa wanyama wazuri.
Nuhu arutire nyamũ iria njega.
Ni kwa nini wanaitwa wazuri?
Nĩkĩ kĩratũma ciĩtwo njega?
Kumaanisha ya kwamba kuna wanyama wabaya.
Kumaanisha nĩ kũrĩ nyamũ njũru.
Praise the Lord.
Amen.
Mumenajisiwa na kweli wakati mnaenda huko sokoni kukula,
Nĩ mũthahagia hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ na kũu thoko-inĩ kũrĩa.
ukikuta mitura, wewe hutaki kujua mitura ni aina gani,
Wakorwo mũtura ndũrenda kũmenya mũtura nĩ wa kĩ, ũkauga neo na ũkarĩa.
nipatie na unakula. Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Na haraka sana unakula.
Na ihenya mũno na ũkarĩa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mwathani agocwo.
Na mtura ambao unakula
Na hĩndĩ ĩyo mũtura ũrĩa ũrarĩa nĩ mũtura wa thakame.
ina damu. Damu, whenever you eat, hiyo kitu ni unajisi,
Hĩndĩ ĩrĩa ciothe warĩa thakame ĩcio nĩ thahu,
kwa sababu damu ni uhai wa mnyama.
nĩ tondũ thakame nĩ muoyo wa mnyama.
Na Mungu akaamrisha Musa akamwambia, nenda uwaambie
Nake Ngai akĩra Musa akĩmwĩra thiĩ ũkĩmere
wasiwe wakila nyama na uhai wake.
mũtikarĩage nyama na muoyo waguo.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini ukifika kule wewe haujali.
No hĩndĩ ĩrĩa wakinya kũu we ndũngĩmaka.
Wengine wameambiwa na wachungaji wao,
Angĩ merĩtwo nĩ ahunjia
hiyo mambo imepitwa na wakati,
atĩ maũndũ macio nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda, atĩ mo ciothe nĩ ciarathimirwo.
yote ilibarikiwa. Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba usikule,
No kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩ ndũkarĩe.
naye mchungaji anakuambia imebarikiwa.
Nake mũtungatĩri agakwĩra
Ni nani alibariki? Na Mungu mwenyewe alituma Musa akamwambia, nenda useme isikuliwe.
no arathimire na Ngai mwene atũmire Musa akĩmwĩra itikanarĩo.
Praise the Lord.
Mwathani agocwo.
Yale sasa madhabahu ndipo sasa nataka najua sasa umeanza kuona mahali una madhabahu zako zinaharibikiaga.
Rĩu nĩ ndamenya no ambie kuona harĩa magongona maku mathũkagĩra.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mwathani agocwo.
Akatoa wanyama wale wazuri.
Nake akĩruta nyamũ iria njega.
Kutoka leo nataka nikwambie kitu kile ambacho kimepewa ruhusa ya kukula.
Kumagia na ũmũthĩ ndĩrenda ngwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio kũrĩo.
Wanyama wote wale ambao wana miguu nne,
Nyamũ ciothe iria cirĩ magũrũ mana
ile ambayo tunastahili kukula
iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ iria ciĩna mahũngũ.
ni ile ina kwato. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwato zake zimepasuka katikati.
Na mahũngũ macio nĩ matũkĩte gatagatĩ.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Mwathani agocwo.
Haya, kuna wengine wamepasuka miguu,
Nĩ kũrĩ ingĩ ciatũkĩte magũrũ
lakini
no
haicheui. Itisho kabisa.
iticokagia ithagumia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mnyama huyu ambaye tumeambiwa tukule
Koguo nyamũ ũyũ twarĩa tũtwarwo tũrĩe ena mahũngũ,
ana kwato, na kutoka kwato
na kumia mahũngũ nĩ acokagia ithagumia.
anacheua. Praise the Lord.
Amen.
Hawa.